Kufahamisha umma na wadau wa boxing na hasa promoters, matchmakers kwamba hatuta entertain mialiko ya ghafla kutoka nje ya nchi. Kuanzia sasa hatuta entertain. Tunataka promoter wa nje anapomtaka Mtanzania, boxer Mtanzania, tuwe tumeshapata habari hapa siku 21 kabla, ili tuweze kumwangalia huyo mtu, sifa zake, maisha yake, uhodari wake, maanake atakuwa kwenye ranking. Sasa unajua nini, unaweza ukachukuliwa kwenda kupambana na mtu, wewe una nyota moja, kwa maana umetoka primary school umeingia secondary school darasa la 9, unapambanishwa na mtu wa form 6. You don't match. Hiyo tunaita mismatch. Kwenye mismatch haturuhusu. Sasa ile wanaleta dharura makusudi, ili huyu anayekwenda kule hajamjua mpinzani wake, ana renki gani, ana nini, yuko kwenye nani, anakwenda anakutana na kitu ambacho sicho. Matokeo yake anapigwa raundi ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo we need 21 days, mapambano ya nje na mapambano yote ya ndani. Promoters hatuta entertain, unatuletea mipango ya dharura. Hata wa ndani tunataka tuwe na taarifa siku 21 kabla ya pambano unalokusudia kulifanya. Kwa sababu gani? Unawapa nafasi vijana kujiandaa vizuri. Boxers wanafanya mazoezi kila siku, lakini kuna maandalizi ya kucheza mchezo, lazima mazoezi yabadilike. Kwa hiyo tunataka siku 21 tuwe tumeshapata habari. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba bondia anajua atakwenda kucheza afanye nini ili akacheze vizuri pambano hilo. Asante.
Na kama nagusia kidogo tu kama alivyosema nani mwenyekiti hapa, ninapopigana na huyu mazoezi yangu hayawezi akawa sawa ninapopigana na yule. Huyu anaweza kawa na style tofauti ya boxing compared to yule. Kwa hiyo ninapofanya mazoezi kwa ajili ya huyu, na saa zingine inatokea unabadilishiwa bondia dakika ya mwisho, inatokea kwa ajili ya injuries na nini, lakini hatuwezi tukawa tuna dharura kila siku. Kila siku mabondia wetu wanatoka kwa dharura, na tukiangalia rekodi ya wanaotoka kwa dharura, matokeo yake ni yale yale, aidha KO au TKO, KO, TKO. Kwa hiyo unaona kabisa watu tunawapa, na kitu ambacho tulipewa na nani waziri alituambia wakati huo ni kwamba watu tunawapa bendera ya taifa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaenda unatia aibu kule, anaenda balozi anakupokea, anakuja na anahamasisha diaspora, sijui wanakuja kukutazama. Wakija mara mbili mara tatu kila siku, knockout round ya kwanza ya pili, baada hapo hamna mtu atakuja, hata balozi mwenyewe atatuma msaidizi, kwa sababu anaona matokeo ni yale yale, anayajua.
Tumefanikiwa kwa kiasi fulani, japo hatujamaliza pilika pilika zote za ndani ya commission, kwa sababu moja muhimu. Niliporudi safari hii nimekuta watu wanazungumzia ngumi biashara. Sio ngumi ni mchezo, ngumi ni biashara. Mimi nakataa, nasema ngumi ni mchezo, mchezo unaofanywa na wataalamu waliobobea katika mchezo wa ngumi. Ukimuuliza mchezaji wa mpira malengo yake ni nini, mwingine anasema ni kucheza Yanga na Simba, ni hatua kubwa kwake. Mwingine anasema bwana, mimi nikisajiliwa na vilabu vikubwa vya Afrika nitakuwa nimepiga maendeleo. Mwingine anasema lengo langu ni kucheza Ulaya. Hazungumzi mpira ni biashara, lakini malengo, kila hatua anayoipiga kwa vyovyote kuna pesa inakuwa involved. Kila alichokuwa analipwa wakati yuko Lipuli, akija Simba kinabadilika. Akienda Mamelodi Sundowns au Berkane, kiwango cha pesa kinabadilika. Akienda Ulaya kinabadilika zaidi. Tunaona wenzetu kina Mbwana kina nani.
Na malengo ya boxing ni yale yale, sio ngumi, ni biashara. Ni biashara kwa maana kila stage unayopiga, hatuizungumzii biashara, lakini kila stage unayopiga wewe, leo wewe unacheza Tanzania, kesho unakuwa mchezaji wa kimataifa. Sasa unapokuwa mchezaji wa kimataifa, kiwango kinabadilika. Unapokuwa sasa wewe ni bingwa wa Afrika, atakaye kutaka kukuchezesha kiwango kinabadilika. Wewe ukiwa bingwa wa Afrika, kuna mashindano tunaita continental na international. Ukishafika kiwango cha continental na international, unaelekea kwenye world title. Sasa kwenye world title napo malipo yake yanabadilika, yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo lengo la wanamichezo wetu tunawaongoza katika misingi hiyo, kwamba waone wivu wa maendeleo, na maendeleo ya kwako wewe yanatokana na bidii yako ya mazoezi, uhodari wako kwenye ringi. Kama wewe hufanyi bidii ya mazoezi, unaweza ukakubaliana na wachache wanaosema ngumi ni biashara, kwa sababu utakwenda kucheza kwa sababu unataka upate pesa tu, lakini kiwango chako cha hovyo hovyo. At the end of the day utakata tamaa njiani kwamba mbona mafanikio yenyewe siyapati, nasikia kwenye ngumi kuna hela, mafanikio siyapati, lakini ni uvivu wako wa mazoezi. Kwa hiyo tunawashauri vijana wetu waongeze bidii ya mazoezi ili wanapopata mikataba ya nje wakaonyeshe hasa kwamba yeye ni Mtanzania, anapambania bendera ya Tanzania, anapambania heshima ya Tanzania na ya kwake mwenyewe. Na isitoshe kule anakokwenda kupambana ndio kwenye hela. Sasa kama umekwenda umepigwa, labda support haikuwa mkanda, support tu umekwenda kusapoti pambano la fulani. Sasa ukipigwa mara moja mara mbili hawakuiti, ushakosa hela na malengo yako yameharibika. Kwa hiyo swala la itikadi ile ya ngumi biashara inaishia njiani. Kwa hivyo tunataka watu wafanye mazoezi kwa bidii. Jana nilisikia kwa mbali, sitaki nitangaze kwa sababu haijafika mezani kwangu, kwamba Azam wanarudi na vitasa. Niliona kwenye michezo jana kwamba watu wasubiri mwezi wa 7, vitasa vinarudi. Sasa kama vitasa vinarudi, kwangu mimi ni faraja kubwa sana, kwa sababu Azam walituwezesha kutuchangamshia huu mchezo na vijana wakawa wanapata morali ya kufanya mazoezi kwa bidii. Kwa sababu gani? Anapocheza babake anamuona, shangazi yake anamuona, kama ana mke naye anamuona, kama ana mtoto naye anamuona. Sasa baba, kama unapigwa raundi ya kwanza ya pili chali, heshima ya baba yako inaharibika mtaani na wanao kama wapo wanakucheka, baba umedundwa raundi ya kwanza, sasa utaendelea tena kucheza? Unakuwa discouraged. Kwa hiyo kama wamerudi rasmi, na nadhani wamerudi rasmi, maana yake ngumi zitabadilika, zitakuwa ni vitasa kwelikweli, na wapenzi wataongezeka, na wapenzi wanapoongezeka na cha kutia mfukoni kinaongezeka, kwa sababu promoters watajitokeza wengi wa kutosha kuhakikisha mchezo unakuwa mzuri, mchezo unakuwa wa mashindano hasa, mchezo unakuwa wa viwango. Lazima viwango vitabadilika. Tulipoingia sisi tulikuta mtu anapigwa raundi ya kwanza, ya pili, chali, shughuli imeisha, kachukua kahela kake kadogo, ameondoka. Sasa nadhani, naamini situation hiyo itabadilika kwa ujio wa Azam pamoja na mapromota wengine. Tunao Mafia, lakini Mafia peke yake hawezi. Tumejitahidi kushawishi promota na wafadhili wengine. Tuna PMBet, PMBet lakini walikuja na malengo moja, wanataka kuinua vijana wa kada ya chini huko, wakipata michezo ya mara kwa mara wanaweza waka improve. Na improvement tulioishuhudia ni kwamba kuna mabadiliko, zile KO za raundi ya kwanza ya pili almost zimepungua sana. Wakiingia pale wana display kadiri ya uwezo wao wote, kwa sababu PMBet na wana mtandao wao wanaonyesha ngumi. Sasa kwenye wewe simu janja wenye nazo pamoja, sio wengi sana, lakini wanaona. Kwa hiyo PMBet wataendelea, Azam akiendelea, Mafia akiendelea, basi ngumi zitaendelea na zitapiga hatua, na kwa vyovyote vile itaturahisishia kufika kwenye anga za juu za juu zaidi. Tutapata heshima, tutakubalika kwamba ukimwalika Mtanzania umealika show hasa ya na mpinzani ajiandae vizuri. Na pia tunamshukuru sana mama kwa kutusupport ile knockout ya mama. Wale ambao wanaingiaga kwenye hiyo promotion ya knockout ya mama, na wenyewe mama naye ametusaidia sana kwa kiwango kikubwa. Kweli anapenda michezo mingi, na ndio maana akaweka hiyo knockout ya mama. Kubwa ambalo tumekuwa tukipambana nalo ni maamuzi ya waamuzi wetu. Kila siku tuna fight zikiisha, leo Ijumaa, Jumatatu tuna watu watatu wanasema mimi sikuona vizuri, nimepiga lakini ushindi kapewa mtu mwingine, nimepigwa ushindi kapewa mtu mwingine. Pamoja na kulalamika wakati mwingine bila sababu za msingi, kwa sababu ni kawaida ya mchezaji kuamini kwamba akijiona anaona kabisa kwamba lazima yule bwana atampiga, lakini akipigwa naye hakubali pia. Wewe hajanipiga bwana, mbona mimi kama nilimpiga ngumi nyingi? Lakini tukakuta kwamba pamoja na hayo yote tuna udhaifu katika maamuzi yetu. Ring officials wa kwetu, mafunzo waliochukua tukaona kama vile hayatoshi. Kwa hiyo tumeandaa course, japo ni ya muda mfupi, lakini huwa inaendeshwa dunia nzima hivyo hivyo, kwa sababu masomo yake sio mengi. Kufanya urefa, kufanya ujaji ni kitu kwa mtu mwenye akili timamu anaweza akakifanya na maamuzi yakatoka na watu wakapiga makofi. Kuna maamuzi mengine yanatoka watu wanakaa kimya, hawashangilii. Kwa nini hawashangilii? Wanaona kama kuna upendeleo fulani umefanyika.